Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 16. Tutaanza na siri ya kwanza, hasara ya kutokuwa mwaminifu katika ufalme wa Yesu. Luka 16 mstari wa kwanza hadi wa 13 inasema, tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akawaambia, wa kwanza, wawinawi na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamtumikia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Yesu Kristo anatufundisha nini hapa katika injili hii ya kwanza na siri ya kwanza kabisa hii ya kuhusu hasara ya kutokuwa mwaminifu katika ufalme wa Yesu? Analenga tuwe waaminifu kwa mambo yote mbele za Mungu. Tuwe waaminifu kwa mambo yote, yaliyo madogo, yaliyo makubwa. Alitoa huu mfano kuthibitisha kwamba unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu kwa jambo lolote, liwe kubwa liwe dogo, ndipo ushindi wa Yesu Kristo unapatikana pale. Ukumbuke jambo hili. Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu kwa jambo dogo sana, lakini lile jambo likasababisha madhara makubwa sana. Ndipo chanzo cha Yesu Kristo kupata mateso makubwa. Kwa hiyo hata sisi tunaambiwa tuwe waaminifu mbele za Mungu kwa neno lake, kwa mambo yote yaliyo makubwa, yaliyo madogo, ili tupate kutawala naye, kwa sababu pasipo imani kwake tunaweza tukasababisha madhara makubwa sana.
katika ufalme wa Yesu na kusababisha sisi tuikose mbingu kwa sababu ya kukosa uaminifu. Siri ya pili, Mafarisayo kumdhihaki Yesu kutokana na mafundisho yake. Luka 16 mstari wa 14 hadi 18. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Yesu anatufundisha nini kuhusu uzalimu na udhihaki wa Mafarisayo alipozidi kufundisha hekima ya kimbingu na kuirekebisha Torati pale ilipokuwa na mapungufu? Tunapolikataa neno la Yesu Kristo na kumdhihaki na kuona kwamba kile kilichoandikwa sio yeye na kupingana na neno, bado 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 tunakuwa ni Mafarisayo wa sasa wa makabila mbalimbali yaliyopo sasa hivi, yaliyotekwa fikra na Ibilisi Shetani. Wengi injili ya Yesu Kristo wanaipuuzia sana. Wengi Yesu Kristo hawamwamini kama ni Mungu. Wengi Yesu Kristo wanamchukulia poa sana. Wengi Yesu Kristo wanamuona kama ni mwanadamu wa kawaida. Wamesahau hata kuzaliwa kwake. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata alikoshuka kuzimu kule, mbingu na nchi ilitetemeka, kuzimu yenyewe ikatikisika, na alikamata ufahamu wa kuzimu, kuzimu ikaogopa. Inathibitisha kwamba neno hili sio la kuzihakiwa. Yesu Kristo sio wa kumdhihaki. Na isitoshe, siku ya mwisho parapanda itakapokuja, Yesu Kristo atatangulia na malaika, atakuwa yeye atahukumu watu wote, kushuhudia kwamba yeye ndiye Mungu, ndiye anayepaswa kusujudiwa mbinguni na duniani, kwa maana yeye alishinda vyote na akatununua sisi kwa damu yake yenye thamani zaidi ya kafara zote za ulimwengu huu. Siri ya tatu, tajiri na maskini Lazaro. Luka 16 mstari wa 19 hadi 31, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwenu. Akasema yule tajiri, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema yule tajiri, La, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia Ibrahimu akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Yesu anatufundisha nini hili? Katika kuiamini Injili ya Yesu Kristo hapahitaji ushuhuda, bali ushuhuda tuko nao sisi, ushuhuda wa kuamka salama na kupumua salama na kuishi kwa afya njema. Huo ni ushuhuda tosha kabisa kwamba Mungu yupo, Mungu ana ahadi na sisi. Kwa hiyo haina haja ya kutoka mtu kuzimu, kwa sababu hata kija haji na ile kuzimu, atakuja kama alivyo. Na watu walivyo wagumu kuelewa, wengi wao wanaweza wakasema huyu amechanganyikiwa, kama tu jinsi Yesu alivyokuwa anatenda miujiza. Wengi wao walianza kusema amechanganyikiwa. Na hata hivyo Yesu Kristo ameshuka kuzimu akafufuka na funguo za mauti na kuzimu, ikabaki shuhuda kubwa. Lakini mpaka dakika hii watu wengi wanatenda dhambi. Watu wengi hawaamini kama kuna kuzimu, hawaamini kama kuna jehanamu, hawaamini kama kuna kiama. Na mtu alishuka kuzimu akatoka kuzimu kuja kushuhudia ulimwengu. Wa kwanza kabisa ni Yesu mwenyewe. Mpaka sasa anatushuhudia kupitia injili hii kwamba alifufuka na ameketi kwenye kiti cha enzi kama mtawala wa mbingu na dunia, na ndiye atakaye uhukumu ulimwengu. Lakini bado watu wengi bado hawasadiki. Leo Yesu Kristo bado yuko pamoja nawe, anataka uiamini injili pasipo shuhuda ya kitu chochote, ili upate kutawala na Yesu Kristo katika ulimwengu huu na ule ujao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.